Hauwezi ukapata utajiri kwa haraka hivyo, au huwezi ukapata ukapewa masharti eti kwa mfano umepewa joka tu ukalimiliki kubwa. Huwezi ukamiliki joka kubwa kwa sababu uliwezi kulicontrol. Unapewa nyoka mdogo ili uweze kumcontrol. Na nyoka hawezi kucontrol ila wewe ndio unaweza kumcontrol nyoka.
Okay.
Kwa mimi nilipewa tu mdogo. Nilianza kupewa mdogo, kwa hiyo nikaanza kumkuza kila siku zilivyokuwa zinaendelea kusogea, na mimi pale ndo joka yule alikuwa anakua, na anavozidi kukua na mimi ndo nazidi kuwa tajiri. Chanzo ni umaskini.
Okay.
Hamna kitu kibaya katika dunia hii kama umaskini, au hakuna kitu kibaya kama kuzaliwa katika familia ya kimaskini.
Okay.
Na pale unapoona wenzako wanatajirika alafu wewe bado umebaki kuwa maskini, lazima ndio hicho kinachopelekea watu wengi wanaenda kuingia kwenye sehemu ambayo sio sahihi.
Sasa kwa ajili tu ya kuinusuru familia yangu.
Ni kwa ajili ya kunusuru familia yake na wazazi. Kwa mfano labda wazazi wana hali ngumu, wewe ushakuwa mtu mzima, sehemu ya kutobolea hauna, inabidi uingie sehemu ambayo sio sahihi.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea matukio, mikasa ambayo inatokea kwenye jamii. Na siku ya leo tupo na Mama Hasani, mama aliyemiliki joka ambalo lilikuwa likitema pesa ili awe tajiri, na ni moja ya watu ambao hadi sasa bado wanaendelea kutrend, lakini pia kikubwa ni kwamba tupo naye hapa kwa ajili tu ya kupata mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na joka ambalo alikuwa akilimiliki, ilikuwaje kwaje hadi akapata ujasiri wa kuwa analala na joka. Tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake, lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata mikasa, matukio na vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii, exclusive interview mbalimbali ambazo tutakuwa tukipatia, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Mama, kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Umependeza.
Kawaida yangu.
Kitu gani ambacho kinakufanya kila siku unakuwa una nawili nawili baada tu ya kujitoa kwenye Freemason, lakini pia kwenye ile joka ambalo ulikuwa unalimiliki?
Amani.
Amani. Sasa hivi umekuwa na amani kubwa.
Sana.
Joka lilikuwa nakufanya unakosa amani.
Joka alikuwa alinifanya nikose amani. Isipokuwa kitu kilichokuwa kinanifanya nikose amani ni pale nilipokuwa nashindwa kusaidia ndugu zangu.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema masharti baada tu ya kumiliki ile joka ni kwamba masharti yalikuwa makubwa zaidi.
La, masharti yalikuwa makubwa kama nilivyokuwa nakwambia kwamba masharti yalikuwa makubwa, nilikuwa naambiwa nisisaidie ndugu zangu. Kwa hiyo sasa hivi na amani.
Okay. Hebu tuelezee kidogo tuweze kufahamu chanzo cha kumiliki lile joka ilikuwaje kwaje, lile joka umelipata vipi?
Chanzo ni umaskini.
Okay.
Hamna kitu kibaya katika dunia hii kama umaskini, au hakuna kitu kibaya kama kuzaliwa katika familia ya kimaskini.
Okay.
Na pale unapoona wenzako wanatajirika alafu wewe bado umebaki kuwa maskini, lazima ndio hicho kinachopelekea watu wengi wanaenda kuingia kwenye sehemu ambayo sio sahihi.
Sasa kwa ajili tu ya kuinusuru familia yangu.
Ni kwa ajili ya kunusuru familia yake na wazazi. Kwa mfano labda wazazi wana hali ngumu, wewe ushakuwa mtu mzima, sehemu ya kutobolea hauna, inabidi uingie sehemu ambayo sio sahihi. Na ndio maana unakuta wengine wanakimbilia kwenye mambo ambao mambo anasa mbalimbali, mambo ambayo hayampendezi hata Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa. Tunataka tuelezee kidogo ile joka hadi limekuwa kubwa, ni kwamba ulilipata likiwa kubwa au?
Hauwezi ukapata utajiri kwa haraka hivyo, au huwezi ukapata ukapewa masharti eti kwa mfano umepewa joka tu ukalimiliki kubwa. Huwezi ukamiliki joka kubwa kwa sababu uliwezi kulicontrol. Unapewa nyoka mdogo ili uweze kumcontrol. Na nyoka hawezi kucontrol ila wewe ndio unaweza kumcontrol nyoka.
Okay.
Kwa mimi nilipewa tu mdogo. Nilianza kupewa mdogo, kwa hiyo nikaanza kumkuza kila siku zilivyokuwa zinaendelea kusogea, na mimi pale ndo joka yule alikuwa anakua, na anavozidi kukua na mimi ndo nazidi kuwa tajiri.
Hebu tupe experience kidogo kuhusiana na ile joka ambalo hadi kutoka kichanga hadi linakuwa. Hapa katikati hapa kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya wewe una siri kubwa ndugu yangu?
Mimi kama nilivyokuambia kwamba nilienda kwa mganga. Nilivyoenda kwa mganga, mganga alikataa kabisa kunihudumia. Mara kwanza alinihudumia, lakini mara ya pili Nadhani kama mara ya tatu nilivyoenda, akaniambia hapana, mimi siwezi, nyota yako ni kubwa na siwezi kukuhudumia wewe, inabidi uende kwenye chama, uingie kwenye chama. Kwa sababu wewe unatamani. Kwa sababu kwanza mimi nikwambie kitu ambacho nilichokuwa sijawahi kukuambia kwamba mimi nilikuwa sitaki kuwa tajiri mdogo. Maana kuna tajiri wa hali ya chini ya kawaida, kuna tajiri wa katikati na tajiri mkubwa ambaye anaweza kumiliki hela nyingi. Mimi nilikuwa natamani kuwa tajiri mkubwa ili niweze kusaidia familia yangu na nionekane na nijulikane na watu. Kwa hiyo nilivyoenda pale akaniambia kwamba wewe, mimi siwezi kukuhudumia wewe, inabidi uende kwenye chama cha Freemason. Ndio pale nilipoingia kwenye kile chama cha Freemason. Lakini kumbuka kwamba yule nyoka mimi sikumpata Freemason. Yule nyoka nilipewa kwa mganga na sikupewa nyoka mkubwa, ila nilipewa tu joka. Yani nilipewa yani sijui nikwambie, yani siwezi kuelezea ni mdudu wa aina gani, lakini baadaye ndo alikuja kugeuka kuwa joka.
Kwa kila hatua ambayo anapitia ile joka ni kwa hiyo utajiri wako unakuwa.
Yaani yule joka sio kwamba alikuwa kila hatua, baada labda useme labda mtoto ana miezi miwili, miezi mitatu, hapana. Yule joka alikuwa anakuwa kila siku. Yaani kama vile, yani kama ulivyootesha mmea, kila dakika ule mmea unabadilika, na ile joka ndio lilikuwa linabadilika hivyo. Kwa sababu kwa mfano ukienda asubuhi ukimwangalia humkuti kama ukienda ukimuona asubuhi, ukienda jioni humkuti kama ulivyomuona asubuhi. Anakuwa. Na pale anavyozidi kukua na mimi ndio pale napokuwa maarufu, ndio pale ninapokuwa napata hela.
Kwa hiyo siku hadi siku alikuwa anakuwa siku hadi siku, sio labda kutokana kama mtoto labda anakuwa miezi fulani anakuwa hivi, unawako alikuwa anakuwa siku hadi siku
Hapana, alikuwa hakui siku hadi siku, alikuwa anakuwa saa, yani dakika hadi dakika, kwa sababu pale ninapopata pesa, zinavyokuja pesa nyingi, naye ndo kule anapokuwa.
hadi kafika mahali akawa mkubwa kabisa.
Ndo akaja akawa mkubwa kiasi cha kuweza kujaa kwenye chumba kimoja.
Hapo sasa utajiri umeshakuwa mkubwa.
Pale ndo nilipokuwa tajiri na ndo nilikuwa namiliki majumba, nilikuwa namiliki magari, ndo utajiri wangu na maduka.
Nasikia ulikuwa unalala nao kabisa. Kuna siku labda maalum ulikuwa umeitenga labda ambayo inakufanya wewe ulale na ile joka.
Nilikuwa nalala naye maana ni kiumbe ambacho nilikuwa nishakizoea. Sababu ilikuwa kama ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo nilikuwa siogopi kulala naye, nilikuwa siogopi kuingia chumba chake. Maana kile yeye alikuwa na chumba chake special kabisa ambacho kile chumba kilikuwa hakiruhusiwi kuingia mtu yoyote.
Na kile chumba chako ambacho alikuwa haruhusiwi kuingia mtu yoyote, ni kwamba ndani yake kulikuwa kuna nini? Ni kwamba uliweka godoro au kilikuwa chumba tupu kama chumba tupu?
Alikuwa analala tu chini. Kwenye sakafu, kwenye tiles ndio alikuwa analala. Lakini alikuwa halali kwenye godoro, hapana, wala kulikuwa hamna kitanda. Na
Na kipindi cha baridi inakuwa
ndio masharti tuliopewa kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa silali kwenye kitanda wala kwenye godoro, nilikuwa nalala chini. Maisha yangu yote tangu nianze kuwa tajiri sijai kulala kitandani. Na sio kwamba nilikuwa sina kitanda wala godoro, nilikuwa na kitanda na chumba changu na nyumba yangu ilikuwa kifahari, lakini nilikuwa silali kwenye kitanda. Lakini mtu akiniona anatembelea gari barabarani, anaona mtu ana maisha mazuri, analala sehemu nzuri, lakini kumbe siri ya maisha yangu nilikuwa naijua mimi mwenyewe. Ndo nikawa namhudumia yule joka, na mwisho wa siku mpaka joka akaja akawa mkubwa. Na vile vile kila siku nilivyokuwa namhudumia ndo nilikuwa namzoea, nilikuwa namuona tu kama binadamu mwingine. Kwa sababu kama nilikuwa namhudumia mpaka nilikuwa nafikia stage ya kumpa chakula, ina maana kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nishakizoea. Na hicho chote hivyo vyote kilikuwa kinapelekea ni shida na umaskini.
Kuna ulikuwa unampa chakula, kuna masaa ya kumpa chakula au ikifika muda fulani unajua kabisa huu ni muda wa kula chakula, huu ni muda wa kupumzika, au huu ni muda inabidi niende nikaongee nao, au huu ni muda ambao mimi naweza nikapata chochote kupitia yeye.
Yule nilikuwa nampa chakula baada ya nusu saa. Yaani ikishapita nusu saa lazima nikampe chakula. Kutokana na ninavyompa chakula na anavyozidi kunawiri, na mimi ndio pale ninapopata mafanikio. Kwa sababu yule alikuwa hataki afya yake iwe mbaya. Yaani afya yake izorote, hapana. Alikuwa anatakiwa ahudumiwe kama binadamu anavyohudumiwa. Na kila siku anatakiwa apate chakula cha kumtosha, sababu alikuwa anakula chakula kingi kiasi kwamba unatakiwa utafute kile chakula umpe na ale na umsimamie ale.
Vipi kama kuna siku labda iliwahi tokea akashindwa kula chakula?
Hajawahi kushindwa kula chakula na wala hajawahi kuumwa, isipokuwa kama wewe ukishindwa kufanya masharti, kutekeleza yale masharti, yeye ndo anakuwa anabadilika. Unaweza ukamkuta sengine amekuwa kijani, sengine amekuwa mwekundu, sengine amekuwa mweupe. Anabadilisha rangi.
Okay, kwa kusema masharti yule anabadilika.
Na anavyobadilika rangi kule nako kule Freemason wanajua kwamba mimi kuna jambo nimelikosea.
Kwa hiyo inabidi niende kule. Na nilikuwa naenda saa 8 ya usiku. Wanakuja wananichukua saa 8 ya usiku naenda kule ili nikajibu mashtaka. Ndio hivyo maisha yangu yakawa ni ya kufuga hilo joka ili mimi niweze kuwa tajiri, lakini hayo yote kupelekea kwa ajili ya umaskini.
Okay.
Basi mwisho wa siku ndo kama hivyo nilivyokuambia kwamba walinipa masharti ya nilivyokuwa tajiri walinipa masharti ya kutokuweza kuwahudumia ndugu zangu. Yaani ndugu yangu yoyote wala mamangu wala babangu hatakiwi kuja nyumbani kwangu. Na mimi nilikuwa naishi mwenyewe kama mzimu. Nilikuwa siishi na mtu mwingine yoyote, wala nilikuwa siishi na mfanyakazi yoyote, nilikuwa naishi peke yangu kama peke yangu ndani. Isipokuwa dukani nilikuwa natakiwa nitafute msichana, lakini mwisho wa siku nikaona hata nikimtafuta huyo msichana atakuja atagundua siri zangu. Kwa hiyo nikawa naweza kukaa dukani, naweza kufanya kazi zangu nyumbani peke yangu, ili tu kunusuru mtu yoyote asijue maisha yangu ya undani. Lakini mtu alikuwa akiniona barabarani anaona huyu mtu mbona tajiri, ana maisha mazuri, kumbe ndani ya moyo wangu ni siri yangu mimi mwenyewe.
Nasikia hilo joka limekupa utajiri mkubwa sana.
Ni kweli lilipo tajiri na nilikuwa maarufu. Hamna sehemu yote nilikuwa napita na hakuna mtu yote ambaye nilikuwa nashindwa kuongea naye. Mtu yoyote mwenye uwezo mkubwa alikuwa anaweza, tajiri yoyote mwenye kumiliki hela, nilikuwa naweza kukaa naye na kuongea naye. Kwa hiyo lilikuwa linanipa, lilikuwa limeshanitoa hofu, yani ule uoga, na alikuwa ananikutanisha na watu tofauti tofauti.
I see. Umelifuga hadi limefika ukubwa gani?
Lilikuwa kubwa sana kiasi kwamba hata sitaki kukumbuka kwa sababu mpaka saa nyingine nilikuwa naliogopa. Mimi mwenyewe nalifuga, lakini mwisho wa siku ilivyokuwa linazidi kukua nilikuwa naliogopa, maana ilikuwa likubwa, ni mkubwa sana. Yaani sijui nikuelezeje, maana chumba kizima, yani likisema lijikunje, yani chumba kizima, sasa hivi unatafuta hata kichwa chake kiko wapi ukioni. Kwa alikuwa mnene mkubwa.
Ni kwamba alinenepa akawa mkubwa kutokana na viwei ambavyo nyota yako inaendana na ile joka.
Alikuwa anazidi kukua kutokana na mimi, yani yule anakuwa kutokana na utajiri wangu unavyokuwa. Kwa hiyo utajiri wangu unavyozidi kukua na yeye anazidi kukua. Na hivyo ninavyompa chakula ndio maisha yake yanazidi kukua.
Lazima ale.
Lazima ale.
I see.
Na bora mimi nishinde njaa au nilale njaa, lakini yeye ale.
Na umesema kwamba kuna siku ambayo ulikuwa umetenga labda lazima ulale nalo. Wakati wa kulala nalo, wakati ambapo ulikuwa unalala nalo, kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya labda?
Nilikuwa naingia tu ndani naweza nikakaa, kwa sababu mara nyingi mimi huwa saa 8 ya usiku ndo huwa nakutana na watu wale ambao tulioungana, wale wakubwa, kama nimekosea. Kwa hiyo saa nyingine ikifika saa 8 lazima mimi nishtuke, siwezi kulala. Kwa hiyo saa nyingine naingia ndani kule nakaa nalo, naliangalia, nalipa chakula, nalipa maji, nakunywa, basi naendelea kukaa nalo. Kwa hiyo nilikuwa naona kama ni kitu cha kawaida tu, maisha yangu ya kawaida.
Na ulikuwa unalishika nini?
Nilikuwa nalishika vizuri tu, mbona alikuwa halina shida aina yoyote. Kwa sababu lile, yani ukishakabidhiwa kitu kama kile, nishakwambia kwamba unapewa ujasiri, kwa hiyo huogopi kitu chochote kitakacho kutokea mbele yako.
Kwa sababu kama umeanza nao from zero hadi to hero.
Nilianza nalo likiwa kwenye chupa. Nilipewa kwenye chupa kadogo kabisa.
Kadogo kabisa. Okay. Ulikuwa na tisha ndugu yangu.
Sasa utafanyaje? Ndio kama hivyo, unajua ukipenda mambo shortcut ndo kama hivyo. Shortcut yake ndo kama hiyo, lazima upambane ujue mwisho wa siku unatobolea wapi. Kwa hiyo mimi niliona pale ndo sehemu ya kutoboa, lakini kumbe sio. Ni mateso.
Okay. Uliwahi sikia kuna mtu mwingine labda anamiliki joka na anafuata masharti kama ambavyo wewe unayafuata?
Sijajua, kila mtu ana masharti yake, ndio maana nikuambia kwamba kila mtu ana masharti yake. Mimi nilipewa masharti ya joka. Basi kuna wengine kila mtu na masharti yake, ndio pale nikamwambia kwamba kuna wengine wameambiwa labda walale na wazazi wao, kuna wengine wameambiwa kwamba wasivae ndala zinazofanana viatu, wengine wameambiwa watembee peku. Yaani kila mtu ana masharti yake aliyopewa.
Wengine walale kwenye jeneza.
Wengine walale kwenye majeneza kama unavyoona yule analala kwenye majeneza, unaona kwamba labda mwingine anaona labda ni stahili tu, lakini kumbe ndani ya moyo wake ana siri yake anaijua yeye. Na ndo pale unapoambiwa kwamba usitamani utajiri wa mtu, kila mtu ana siri na utajiri wake.
Okay. Umesema kwamba kama kuna masharti ambayo umeyakosea linabadilika rangi.
Inaweza ikabadilika rangi mara ngapi?
Pale unapokosea, kwa mfano likibadilika rangi nyekundu, ina maana umelikosea, ni hatari kwamba wewe kule utapewa adhabu. Kwa hiyo likishabadilika ile rangi kwamba wewe jua kabisa kule umeyakoroga, lazima ujue jinsi gani ya kwenda kujitetea. Lakini sengine inabadilika tu, likibadilika rangi nyeupe jua biashara ni ngumu. Sio kwamba yeye kwamba ndo amesababisha biashara kuwa ngumu. Hapana, ni upepo. Ni upepo tu.
Okay. Lakini sio kusema ungumu wa biashara yako ni kwamba usiuze kabisa. Yaani hapo labda una
Sasa kwa mfano ulikuwa unauza labda milioni 20 au milioni 30. Kwa hiyo likibadilika rangi pale ikawa rangi nyeupe, kwa kweli siku labda unaweza ukauza milioni 20 au milioni 10 na kwa hiyo unajua kabisa leo upepo ni mbaya.
uweze kuuza milioni 20.
Huwezi kuuza hela ambayo unatakiwa kuuza kila siku. Kwa hiyo likibadilika likawa njano, unajua biashara ni nzuri. Lakini ukiona limebadilika likawa rangi nyekundu, basi wewe uko kwenye hatari. Kwa hiyo kwamba kuna kitu ulichokikosea. Kwa hiyo unatakiwa uende kule ukajue kitu gani umekosea, kwa sababu binadamu hajaumbwa, kila binadamu ameumbwa, hakuna binadamu aliumbwa mkamilifu. Kwa hiyo kuna kitu tu utateleza, lazima utakosea. Kwa hiyo sasa ukishakosea lile jambo lile linakuonyesha ishara.
Ni kwamba lilikuwa kama ishara, linakupa ishara fulani hivi kutokana na matokeo ya kile kitu ambacho unakifanya.
Ukimkosea, ukikosa, kwa hiyo linabadilika rangi, linakuwa jekundu. Ukiingia na unakuta kote mpaka kwenye mkia ni jekundu, na macho linatoa macho, na yale macho yanakuwa yanavuja damu.
Unajua hapa hiyo kosa kubwa hilo.
Hapo umefanya kosa, saa nyingine inaweza hata ukaliwekea chakula lisile kabisa.
Kuna ishara yote ambayo linaonesha labda ya sauti.
Lilikuwa na nguruma, lakini wewe huwezi kujua kwamba lina nguruma, wala huwezi kulisikia. Ila mimi ndo nilikuwa nalisikia peke yangu, hata majirani hawezi kulisikia. Na ndio maana mimi hata nyumba zangu nilizokuwa nimejenga nilikuwa nakaa mbali sana na watu, nilikuwa sikai karibu na watu. Kwa hiyo ilikuwa likinguruma nalijua kabisa sasa hivi kuna jambo. Kwa hiyo nikiingia kule nakuta kishakuwa jekundu, linalia machozi ya damu, basi najua kwamba hapa nimeyakoroga, inabidi niende kule, niende nikajue kwamba nimefanyaje.
Okay.
Ndio.
Da, ese mambo mazito.
Sana
Mtaka cha uvunguni sharti
lazima uiname.
lazima uiname. Na mambo kawa naenda kabisa.
Mambo yangu yalikuwa naenda, nilikuwa sijui njaa. Yaani mimi mtu akiniambia swala la njaa nilikuwa namuona huyu vipi? Mbona eti mimi mtu ananiambia eti swala la kukosa hela? Mbona namuona huyu vipi? Huyu ana akili kweli? Hajiongezi, anashindwa kuchanganya na za kwake akili zake. Mbona fursa zipo? Yaani mimi nilikuwa nachukulia kuwa tajiri au kupata utajiri sio kufanya kazi, ni kuingia kwenye fursa, ni Freemason. Yaani uingie Freemason ndio unakuwa tajiri. Lakini kumbe unaweza ukafanya kazi vile vile na ukawa tajiri. Ndio utajiri wangu ulikuwa hivyo.
Kwa mtu ukimwona hana hela ulikuwa umuelewe kabisa.
Nilikuwa namdharau. Nilikuwa namuona kwamba huyu mtu gani mvivu, na nilikuwa simuoni kwamba ni mvivu kutokufanya kazi. Kwa nini hana mawazo ya kwenda kuingia? Mbona chama cha Freemason unaingia tu rahisi? Na kweli Freemason kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu.
Ulikuwa unamwambia hata kwenda kwa mganga tu huwezi.
Nilikuwa naambia mbona hata kwa mganga tu unashindwa kwenda? Na nilikuwa nashauri wengi sana waende kwa waganga. Kumbe nilikuwa nawapoteza.
Okay.
Kwa ndo maisha yangu yalikuwa hivyo.
Ese, ni kwamba hilo joka ambalo pale ambapo kuna matokeo mazuri lina ishara yake na rangi yake, pale ambapo umekosea lina ishara yake, pale ambapo utajiri wako wa kawaida lina ishara yake. Vipi kuhusiana na matokeo ya baada? Ni kwamba mfano nataka kwenda kuwa kufilisika, nilikuwa naonesha ishara.
Hapana, kufilisika we ni ya kwako na chama chako ulichoingia. Halimuhusu kabisa. Kwa sababu kwanza kufilisika, Freemason kama Freemason hufilisiki. Hilo kwanza ulijue. Freemason ukitaka kufilisika ni pale unapotaka kujitoa, ndio unapofilisika. Freemason ukitaka kufilisika ni pale wanapotaka kukutoa duniani. Sababu ukiingia Freemason wewe ufi haufi kimungu. Wanakuchukua, wanakupeleka huko, unaenda kukaa. Kwa hiyo kule utakapoenda kukaa kule ndio umauti wako unakukuta kule kule, ndio wanakuzika wao.
Ni kwamba lazima uende ukatumikishe.
Lazima ukatumikie kule.
Okay. Ilikuwa Ilikuwa nafika mahali labda ulikuwa unahitaji uwe na majoka mengine labda mawili, uongeze joka lingine kutokana na viwei ambavyo kazi yako inazidi kuwa kubwa, utajiri wako unakuwa, inahitajika uwe na joka la msaada.
Hapana, joka unapewa moja tu.
Unapewa moja.
Moja tu, kwa sababu huwezi kupewa mawili, huwezi kuyatumikia.
Uweze kutumikia.
Moja tu. Isipokuwa wewe juhudi zako ya kuweza kulilisha na kuweza kufuata masharti uliopewa kule, ndio utakuwa tajiri, ndio utajiri wako unazidi kukua. Ukitaka maduka 100, ukitaka maduka 200, ni wewe jinsi utakavyofuata masharti uliopewa.
Na kama unataka kulala nalo ulikuwa unalala nalo kwa muda gani? Masaa mangapi?
Ulikuwa unalala nalo tu unakaa, yani hulali wewe unavyofikiria, hapana, unalala tu unakaa nalo unaliangalia, yani nalo pia linapata kama faraja. Mimi kwa sababu kwanza mimi kwa fikra zangu za kawaida, mimi nilikuwa naona kama ni mtu. Yani kama ni mtu ambaye anayependa labda faraja. Labda ulishe kumuona mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo mgonjwa anavyoumwa unampa faraja ya maneno. Nalo lilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo pale unavokaa pale nalo unaona kama huyu mtu wangu yuko hapa.
Si. Mambo mazito.
Maisha kawaida ndio hivyo. Sasa utafanyaje? Si ndio unataka utajiri? Utajiri hauji hivi hivi. Sione watu wamekuwa matajiri ukaona labda alikuwa anauza karanga, uongo. Mtu anakudanganya kwamba alikuwa anauza karanga nikawa tajiri, huo ni uongo. Huwezi ukauza karanga za 100 100 afu ukawa tajiri kwa mkupuo. Hapana.
Na asilimia kubwa ule utajiri wa haraka haraka ule ndio ambao watu unawapa mashaka kwamba huyu tulikuwa naye tu hivi hapa amepateje hela?
Na ndio vijana wengi unakuta mtu tu juzi amefanya jambo tu tayari kashakuwa tajiri, lakini siri yake yeye anajua. Hakuna mtu anayependa kufa maskini. Hata wewe mwenyewe, hata wanaoniangalia, hakuna mtu anayependa maisha magumu na hakuna mtu anayependa kufa maskini. Huo ni uongo. Kwamba mimi nitakufa, Mungu atanisaidia, mimi nitakufa maskini, huo ni uongo kabisa. Uwezi yani wewe tu ukishikwa mkono ukapelekwa sehemu kwamba hapa ni sehemu ya kupata hela, sidhani kama utakataa. Huwezi kukataa. Huwezi kukataa hela. Kwa ndio maana unaambiwa hela ni shetani. Kila mtu anataka kuwa tajiri, kila mtu anataka kuwa maarufu. Na ndio maana mimi rafiki yangu alivyoniambia kwamba twende, sikusita kwenda. Kwa sababu nilijua kwamba na niliona kwamba rafiki yangu ni tajiri. Kumbe na mimi nikiingia kule na mimi nitakuwa kama rafiki yangu, na ndio kile kilichopelekea kule. Na ukiangalia nyuma yangu ya pazia, familia yangu mimi ni maskini, familia haijiwezi, haina uwezo. Uwezi, lazima utaingia tu.
Okay. Na lengo la kuingia huko huko na kumiliki joka hilo ni kwamba ili uwe tajiri lakini pia usaidie familia yako.
Lengo la kuingia kule niwe tajiri na umaarufu ili nisaidie familia yangu na heshima pia, kwa sababu ukiwa na pesa unaheshimika.
Na heshima pia. Unakuwa na sauti.
Pesa inaheshimu, inakufanya unaheshimika kila sehemu unapopita.
Hata ukitoa point tu inaenda.
Hata kwenye kikao huwezi kupewa mirinda nyeusi, lazima uulizwe soda unaokunywa. Lakini kama una hela watakuletea mirinda nyeusi ufe na sukari mapema.
Soda yoyote.
Ili mradi tu ampeni yoyote. Lakini ukiwa na pesa au umepaki ndinga hapo nje, ukikohoa tu wanaitika. Kwa hiyo ndio mimi nilikuwa napenda maisha hayo.
Lazima kuulize.
Lazima aniulize una shida gani bosi? Na nilikuwa si tu, ni ukweli kabisa, nilikuwa si tu Mama Hassan, nilikuwa naitwa bosi. Tajiri vipi? Safi. Na mpaka sasa hivi bado wengine baadhi wananiita.
Anakuita.
Lakini kumbe hawajui nisha toka, siko kule wanapofikiria wao.
Vipi kuhusiana na hilo joka lako? Uliwahi kulitoa labda likaenda nje?
Hapana, aliruhusiwi.
Kwa kweli ilikuwa aliruhusiwa.
Aliruhusiwi kabisa kutoka nje.
Au kwenda chumba kingine?
Sababu kwanza hata lingetoka nje lingezuru watu. Na sio kuzuru watu kwamba lingeweza kumeza. Hapana, kwa mtu kabisa kuliona hivi nahisi kwamba kuna baadhi wangekufa, wangezimia, maanake ilikuwa kubwa mno. Kwa aliruhusiwi kutoka nje.
Umesema kuna muda mwingine ulikuwa unatoa machozi na yale machozi ni kwamba yalikuwa na damu. Vipi kuhusiana na miale? Yaani unaweza ukakutanisha macho hivi, macho ya kwako na la kwake, mkaonesha labda mwanga fulani.
Tulikuwa tunaonyesha, maana mimi mwenyewe lile joka lilikuwa lina nguvu zake na mimi nina nguvu. Kwa sababu ukiingia kule lazima upewe nguvu. Kwa hiyo pale tunavyoangaliana, kwa hiyo lazima tunakuwa tunashindana.
Cheche zitokee.
Kwa hiyo pale tunavyoangaliana sasa hivi unashangaa labda nyumba inatikisika au labda cheche zinatoka. Kwa hiyo pale sasa likiwa na hasira, kwa inabidi sasa uliache utoke kwanza. Maana lilikuwa likitoa machozi linatoa hadi mapovu.
mdomoni. Kwa hiyo sasa inabidi yani uwe nalo mbali, inaweza likakuzuru.
Hata wewe mwenyewe au mwingine?
Inaweza likaleta tu madhara aina yoyote. Sababu walivyoniambia kwamba inaweza likaja likaleta tatizo hata likatikisa nyumba ikadondoka. Maana ni jitu ni kitu ambacho kina nguvu. Na sio kwamba nyoka unayemtegemea unayefikiria ni nyoka wa kawaida. Yule ni nyoka ambaye mwenye nguvu za Freemason. Nakumbuka kwamba Freemason ina nguvu.
Na wakati ule ambao limechukia labda umekosea masharti, vipi kuhusiana na duka lako?
Kiukweli swala la biashara hata kama lilikuwa likichukia, biashara itikisike. Lile lilikuwa linadili na wewe tu. Kwa hiyo biashara ilikuwa inaendelea kama kawaida. Isipokuwa tu ndo ujipange uende ukajibu mashtaka huko.
Lakini kulinyanyua ulikuwa unalinyanyua.
Siwezi kulinyenyua. Wewe huwezi kunyenyua joka ambalo loja kwenye chumba.
Ulikuwa uwezi na wewe.
Huwezi kulinyenyua. Kwa likikaa limekaa, ila linajisogeza tu lenyewe.
Kwa maana umelitunza kutoka kichanga hadi kufika hilo limejaa kwenye chumba chote.
Kawaida mbona?
Lazima uwe na moyo.
Uwe na moyo lakini ulikuwa unataka hela. Hamna hela inayokuja kirahisi. Nani kakwambia unaenda barabarani unaokota milioni 20, milioni 30? Lazima utafute kwa jasho. Kwa hiyo sio mimi nilikuwa natafuta kwa jasho kwa kupitia hivi, lakini kuna wengine wanatafuta jasho kwa jasho kwa kufanya kazi.
Na imani kila changamoto, kila kazi ina changamoto zake. Vipi kuhusiana na changamoto za kwako wewe kuhusiana na hilo joka? Changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Changamoto zilikuwa nyingi sana. Kwa sababu kwanza changamoto ya kwanza kuhudumia kitu ambacho hakiongei ni ngumu. Yaani unahudumia, yani hata kama ndio wanyama tunawahudumia, lakini wanyama wana ishara zao. Kwa mfano kama ng'ombe huwa analia, unajua kabisa huyu ana kiu au ana njaa, lakini ile ilikuwa inaonyesha ishara aina yote. Kwa hiyo unahudumia kitu ambacho hujui kina shida gani, hujui labda kinaumwa, hujui, yani ilikuwa ni ngumu sana. Alafu kitu kingine, changamoto nyingine ni kulala na kitu ambacho pia mimi niseme tu kimeshalaaniwa. Jua nyoka kama nyoka amelaaniwa. Yaani hata Mungu kashamlaani, yani Mungu kamlaani, afu nalala na kitu ambacho kimeshalaaniwa, yani hicho kilikuwa kinanipa shida sana. Sana sana sana.
Okay. Yeah.
Changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Sengine unakuta unaingia kwenye kumlisha chakula, unakuta kama hivyo analia. Hujui sasa hivi huyu mtu nimemkosea, hichi kiumbe. Maana sio mtu, ni kiumbe ambacho yani sijui nimekikosea nini. Unakaa unawaza hivi sasa mimi nitaenda kujibu nini? Yani nilikuwa napata changamoto na ndio maana nilikuwa sina mwili. Unawaza una hela lakini unenepi.
Okay.
Ndio hivyo changamoto.
Stress ilikuwa ni nyingi.
Nilikuwa na mawazo sana.
Sasa pale ulikuwa unapata stress pale ambapo umekosea masharti au?
Sana, nilikuwa nawaza sana. Mpaka siku moja nilikuwa natamani sijui niondoke tu duniani. Lakini sasa ndio huwezi kuondoka. Yaani wale mpaka wafikie stage ya kukutoa wao, lakini wewe huwezi kuondoka mwenyewe. Singine mpaka siku moja nikasema sijui nilikimbie, nikimbie nyumba, niliache. Haya unakimbia unaliacha, unaenda wapi? Kwa sababu Freemason hata uende wapi bado wako na wewe tu. Hata uchimbe andaki uingie ndani bado wako na wewe. Sasa naona basi haina shida, ngoja nivumilie kwa sababu nimetaka utajiri mwenyewe, basi acha nivumilie.
Kuna wengine wanasemaga kwamba ukipewa utajiri wa joka, kuna majoka mengine yanabadilika kuwa jini, kuna mengine usiku yanabadilika kuwa mtu. Sasa la kwako halijawahi kubadilika kwa aina yoyote ile, labda ya kibinadamu au ya mnyama yoyote tofauti na joka?
Hapana, nisiwe muongo, halijawahi. Isipokuwa tu kwa mfano labda ukawa umelala, wale walikuwa wanakuja usiku. Wanakuja usiku, saa ingine wamevaa mavazi mekundu, yamechanganyikana na meusi. Basi wanakuja wanakuambia bwana, kesho tunakuhitaji, tuna kikao, au kesho tunatakiwa uripoti kule, funga biashara zako. Lakini inabidi uende. Na ndio maana nilikuwa naenda Jumanne na Ijumaa. Mimi Jumanne na Ijumaa nilikuwa sifungui biashara.
Okay.
Lazima niende.
Okay. Vipi kuhusiana na biashara zako? Iliwahi fika labda mahali zikaibiwa, au labda umetoka labda umeenda sehemu, au umewahi umepeleka hela labda benki ukashindwa kufunga mlango, kurudi unakuta labda kuna mtu amechukua chochote, bidhaa labda au pesa?
Haijawahi kutokea kwa sababu Hata kama ni mwizi ambaye alikuwa amedhamiria kuja kuniibia, alikuwa hawezi, kwa sababu hata kama angekuja pale asingekuta duka, angekuta bahari. Maana zile sio hela ambazo za kawaida, ni hela za tuseme za kimajini. Kwa hiyo hela ambazo za kifrimason au za kimajini haziibiwi.
Ulikuwa na uwezo wa kuacha duka muda wote ule.
Nilikuwa naweza kuacha duka na sengine naweza nikarudishia nikaja nyumbani, na hamna mtu yote anaweza labda unaweza ukaenda kumuibia Mama Hasani, unashangaa pale unafika ukuti duka unakuta uwanja tu. Hicho ni kitu cha kawaida sana. Na ndio maana unakuta hata wasanii wakubwa unaweza kukuta wameenda kwenye jukwaa wamedondosha kitu chochote, aidha pete au wamedondosha cheni, mtu anachukua, hawezi kwenda nayo kokote, lazima atairudisha tu, kwa sababu ile ni mali ya Freemason. Ndio maisha yalivyokuwa.
Hivi mtu anavyokuangalia hivi anajua kabisa kweli Mama Hasani huyu ndo aliyemiliki joka kubwa kwenye chumba chake ambalo limejaa.
Ndio mimi mnayeniona hapa. Ndio mimi hapa, wala hata ndio mimi, na nilikuwa siogopi chochote. Mimi nilikuwa mwanamke jasiri kwa sababu ujasiri wangu ndio ulitokana na umaskini. Ukiwa maskini unakuwa jasiri, na ukitaka mali lazima uwe jasiri. Hakuna mtu ambaye anataka mali afu uwe mwoga mwoga, ni uongo. Uongo. Hizo sio, huo sio utafutaji wa mali ambazo unazozitaka za haraka haraka.
Ukitaka mali lazima uwe jasiri.
Lazima uwe jasiri. Mali kama hizo lazima uwe jasiri.
So kuna vitu vingi unapitia.
Sasa wanaambia labda ukaoge makaburini usiku. Hujamsikia yule ambaye ameenda kuoga makaburini usiku akakamatwa? Na ameshika vitambulisho sijui. Huyo ndo jasiri ambaye anataka utajiri.
Upo serious na maisha.
Yuko serious na maisha. Lakini sasa sipo huko tena, nimetoka.
Vipi tukiamua turudi tena?
Siwezi. Siko tayari.
Hata mganga wako aweze kukupigia?
Wala sina. Na hapana.
Kama kuna kanyoka kingine.
Hapana, sihitaji tena.
Utaki kukamiliki tena?
Nataka tu niishi maisha haya. Naona haya maisha nayoishi ndo sahihi.
Kuna siku uliwahi taka labda kwenda kubadilisha masharti, kwamba masharti ni magumu sana, naomba mnibadilishie masharti mengine?
Sasa katika masharti niliyokuwa nayaona ni mepesi ni ya kwangu. Kwa sababu kwanza kile kiumbe nilichokuwa naishi nacho nilikuwa nakiona cha kawaida. Kwa hiyo nilikuwa naona masharti tu ni ya kawaida. Kwa sababu unavyoenda, siku zinavyozidi kwenda, masharti waliokupa wewe unaona ni masharti ya kawaida sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijai kuambia kwamba nibadilishe masharti. Isipokuwa tu niliwahi kwenda nikawaambia naombeni mnipe tu ruksa ya kuweza kusaidia familia. Hilo walikataa kata kata. Wakaniambia hatuko tayari.
Tuwezi.
Hatuwezi. Hiyo ni mojawapo ya masharti yetu.
Okay. Sawa. Mama Hasani, kwa wale ambao wanakutizama huenda labda wakawa wanakupa pole kuhusiana na hiki ambacho umekipitia, unawaambia nini? Ni kwamba kwa muda huo ilitakiwa uwe hivyo au ulienda pasipokuwa na uhitaji wa kwako mwenyewe?
Siwezi kusema kwamba nilienda kwa sababu nilikuwa sina uhitaji wa kwangu mwenyewe. Huo ni uongo na ni unafiki. Nilienda kwa sababu ya uhitaji wangu ili niwe tajiri na nipate pesa za haraka haraka. Na sikushinikizwa na mtu yoyote. Niliamua mwenyewe kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe. Isipokuwa tu aliyenishika mkono ni rafiki yangu. Kwa hiyo sio kwamba eti nililazimishwa, hapana, ni mimi mwenyewe. Sawa, mnanipa pole, nashukuru. Ndio hivyo, ndio changamoto ya maisha.
Wengine wanakuambia asante Mama Hasani kwa kujirudi, Yesu ndo mwokozi wa yote.
Ni kweli. Mungu ndio kila kitu.
Na kipindi hicho ambacho upo unamiliki hilo joka, ni kwamba ulikuwa umemsahau kabisa Mungu au kuna muda ulikuwa naomba?
Kiukweli niongee tu, ulikuwa siombi. Na kiukweli nilimsahau Mungu. Na Mungu anisamehe. Tena anisamehe sana. Nilimsahau kutokana na siku zote wanasema huwezi ukachanganya mambo ya Mungu na mambo ya giza. Kwa hiyo mimi nilisimama na mambo ya giza tu. Kwa hiyo sikusimama na mambo ya Mungu. Nilimsahau na Mungu anisamehe, lakini sasa hivi nimerudi na muabudu Mungu wangu na naendelea kumwabudu kila itwayo leo.
Hivi iliwahi tokea labda ukamtaja jina la Mwenyezi Mungu alafu joka likabadilika kwa sababu umemtaja mshindani wake?
Sijawahi kutaja jina. Kwanza huwezi kutaja neno hilo. Ni vile ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Okay.
Na ukishaingia kule, unajua ukishaingia kwenye mambo ya giza, yaani wewe unakuwa maisha yako ni giza giza tu.
Yaani huwezi jua kusema hata ukijikwaa tu. Huwezi unajua ukikaa kwenye mambo ya Mungu hata ukijikwaa sasa Yesu wangu. Lakini ukiingia kule ukumbuki hilo. Yaani wanakufunga kabisa ufahamu. Na endapo tena ukikuta kwamba wewe ni mdhaifu, ndio wanakufunga kabisa, wanakusaulisha kila kitu. Kwa hiyo yani wewe unakuwa mpagani, huna dini.
I see.
Ndio maisha ya kule.
Okay.
Ila namshukuru Mungu sasa hivi.
Labda kama kuna siku unataka kutembea au kuna siku unataka kusafiri, joka lako lilikuwa linatoa ishara gani?
Kwanza sijawahi kusafiri labda niende mkoa fulani. Mimi nilikuwa naenda tu Nigeria. Na nikienda Nigeria huko ni kutokana na huko unapoenda kwenye hicho chama. Na nikienda kule nilikuwa naenda saa 8 ya usiku. Nienda tuseme kama nikienda kule kwanza mimi nilikuwa sipandi ndege. Nilikuwa napanda kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kukijua kwamba nimefika fikaje kule. Kwa hiyo nikifika kule naongea, nikishamaliza narudi. Kwa hiyo wewe mimi umeongea na mimi leo, lakini usiku nakuta mimi nimeshasafiri kwa njia ya giza.
Okay.
Manake sasa kama ndo tulikuwa tunaenda kila siku hivyo tunapanda ndege. Pana. Hata kama labda umepanda ndege unaenda huko, labda umeenda tu kutembea, na pia uwaambie kwamba mimi nataka kuja napanda ndege nataka kwenda tu kutembea, na utoe taarifa na joka likubali.
Nikubali. Uombe ruhusa.
Uombe ruksa. Sababu wewe umetawaliwa huko kwenye himaya yao. Lazima uwaambie.
Labda kama kuna siku labda uliwahi taka kutoka au kuna siku unaenda kazini na kutokana na viwei ambavyo unamiliki gari, unaendesha gari, likasema kwamba au kuna ishara ambayo ilionyesha kwamba usitumie gari hii, tumia gari nyingine, labda hii gari hii labda inaweza kusababisha ajali, au huko unakoenda usiondoke muda huu, unaweza kupata ajali, nenda muda fulani.
Ilikuwa inakuja sauti na kuambia usiondoke, au inaweza kukwambia hapana, usitumie gari hii, au leo sehemu fulani utakutana na tukio fulani, na kuonyesha. Na kuonyesha.
Okay. Da, I say. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mama ambaye amemiliki joka ambalo lilikuwa likitema pesa. Nasikia bwana ulikuwa na sanduku la pesa. Sijui sanduku si ndoo, ni kweli?
Sikuwa na ndoo, ilikuwa na sanduku. Linaitwa briefcase, Briefcase.
Okay. Ambazo pesa zimejaa.
Nilikuwa na hela, siongee uongo. Nilikuwa na hela lakini zile hela zilikuwa hazina baraka.
Okay.
Ila namshukuru Mungu sasa. Sasa hivi naishi kwa amani.
Amani.
Nisikumbuke huko nilipotoka. Mara nyingi sana nishakwambia sipendi kukumbuka nilipotoka kwa sababu unaweza ukanipa vishawishi.
Karudi tena.
Lakini siwezi.
Da, I see. Hebu tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama. Kuna baadhi ya vijana wanatamani sana kuwa kama wewe, lakini pia kuna baadhi ya vijana hao hao vijana ambao unaona wewe wanatamani kupata pesa za haraka. Tunawaambia nini? Lakini pia vijana hao hao wanatamani sana kumiliki joka kama ambavyo ulikuwa unamiliki wewe, ili at least waweze kupanda biashara zao zikue kwa haraka zaidi.
Mimi nawaambia wale ambao wako kwenye hicho chama, maana vijana wengi kweli wapo kwenye hicho chama. Ninachowaambia kwamba wajitahidi watoke kwenye chama. Na wale ambao hawapo kwenye hicho chama wanataka kuingia, na washauri tu, fanyeni kazi. Tanzania yetu ina fursa nyingi sana. Unaweza ukauza maji ya kandoro na vile vile ukatoboa. Usidharau shilingi 100 ukaheshimu shilingi 10,000. Shilingi 10,000 bila 100 haiwezi ikawa shilingi 10,000.
Yes, bwana ni Mama Hasani, mama aliyemiliki joka ambalo lilikuwa likimpatia utajiri. Amekuwa tajiri kwa muda mrefu kidogo, lakini pia siku ya leo tumenaye hapa ni kwamba si tajiri yule ambaye tunamzungumzia, huku alishapita, lakini masharti makubwa ambayo alipewa kuhusiana na joka hilo ni hayo ambayo umeyasikia, lakini kuna baadhi wengine hawezi kukutajia, sidhani hivi kuna masharti mengine ambayo umeacha.
Ushamuona babu hapa? Sikuruhusiwa kabisa kuolewa.
Oh, okay. Utakiwi, lazima ulale na joka tu.
Yani nikae mimi kama mimi.
Bwana, umesikia hilo ni neno lake la mwisho. Mama Hasani, mama aliyemiliki joka ambalo alikuwa akiishi nalo nyumbani kwake, na ni chumba special ambacho hatakiwi kuingia mtu yoyote. Ukiona nyumba Unaambiwa hiki chumba usifungue, utakiwi kuingia, inabidi ujiulize mara mbili mbili. Kuna mambo mazito hayo, au si bwana? Lakini pia ukiwa na Mwenyezi Mungu ambaye upo naye siku zote unamuomba, kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho hakishindikani mbele yake. Utachelewa kupata, lakini mwisho wa siku utaweza kupata. Huyu ni mama aliyepata pesa kwa haraka zaidi, hakutaka kusubiria bwana, hebu subiri subiri, ngoja ngoja dina nini, akaona isiwe kesi. Bwana, hii ni Maks Media, kazi yetu kubwa ni kusogezea matukio, mikasa na exclusive interview tofauti tofauti ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kama hujasubscribe, bonyeza subscribe hapo chini, alafu pia utabonyeza alama ya kengele, au sio bwana? Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kila mwanaume, lakini pia ni mtu ambaye utakuwa ukipata yale matukio, mikasa mbalimbali ambayo tunakuletea kila siku. Yeah.